Hakuna nafasi nyingine ambayo unayo, ni leo wewe ukabadilike. Hakuna nafasi nyingine unayo ili kwamba ukaendelea kumguza Bwana, ni lazima matendo yako yabadilike. Ili kwamba Bwana abadilishe maisha yako, ni lazima ukubali kubadilika, ni lazima ukubali kuvua matendo ya mwili, ni lazima ukatae mambo ya dunia, ni lazima ukatae masengenyo. Wakati mwingine ni vizuri kukwepa kikundi ambacho kinaweza sababisha maangamizi. Manake ukweli ni kwamba kuna watu ambao ni wazuri lakini wamekaa katika vitengo vya uharibifu. Unajua, unajiona umeokoka, tujakataa umeokoka, we ni mwombezi, yes you can overcome. Lakini watu hao unaoketi pamoja na wao, wengine wametumika kama shetani kuharibu maisha yako. Bwana asifiwe. Wakati mwingi, wakati Bwana anaachilia kitu, ninapenda kuthibitisha na maandiko. Ukienda kusoma katika kitabu cha Esther mlango ni wa 6, kuanzia